Ubingwa, wanahitaji kuendelea kusalia kileleni. Kwa hiyo namna ambavyo walicheza kwenye first half ilikuwa ni kutafuta magoli ya mapema, wafunge magoli alafu wamalize mechi, kwa sababu Azam ni timu kubwa ambayo inaweza kareact muda wote, inaweza kajibu tofauti. Kwa hiyo wamepiga pressure kwenye first half, dakika za mapema wakafanikiwa kupata mabao mawili ambayo kimsingi yametosha wao kupata ushindi. Maana kipindi cha pili Azam wamefunga goli, lakini halikutosha kuwafanya waokote alama katika mechi.
Mzinga, nipe kidogo combination ile ya Clatous Chota Chama na Max Nzengeli ilionekana kukuvutia zaidi.
Bwana, ile combination, unajua kwenye hiyo mechi kulikuwa kuna mataifa mengi sana uwanjani ambayo yamecheza. Nilikuwa naziona bendera za mataifa mingi. Lakini Max Nzengeli na Clatous Chota Chama niliita combination ya Kasumbalesa. Ni jambo ambalo lilikuja tu from nowhere kwa sababu Zambia ndio timu ambayo anatokea, ndio taifa ambalo anatokea Clatous Chama. Lakini Max Nzengeli anatokea DRC. Na haya mataifa ni mataifa jirani, yani yanapakana. Na mpaka wanatenganisha taifa moja na jingine unaitwa Kasumbalesa. Kwa hiyo Kasumbalesa ndio boda ya Zambia na Kongo. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii Kasumbalesa combination. Lakini kuna nyingine ya Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube. Hii tunaita Zambezi kwa sababu ni mto mkubwa sana kwa kule unapita Zambia, unapita na Zimbabwe. Unaitwa. Kwa hiyo ni creativity tu, ubunifu ambao wanajaribu kuongeza ili kuleta test nzuri katika matangazo.
Mwalimu wa Azam FC leo alikosea wapi? Mpango kazi ambao alianza nao ndio umemfelisha katika mechi hii?
Binafsi unataka kusema amekosea wapi, lakini kusema ukweli Azam FC una kikosi chao cha kwanza ambacho ni bora zaidi. Leo kulikuwa kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo, hususan katika defense line yao. Walikuwa wanamkosa Yeison Fuentes Mendoza ambaye kimsingi ni mlinzi mgumu sana, very solid defender, na ni mlinzi ambaye amekuwa na partnership nzuri na Yoro Diaby, licha kwamba kuna mechi wanapoteza, lakini partnership yao ni nzuri. Amecheza Ever Meza ambaye kimsingi ni kiungo wa ulinzi, lakini anachezeshwa kama kiungo, anachezeshwa kama mlinzi wa kati. Sio mechi ya kwanza, mechi kadhaa hapa katikati amecheza kama mlinzi wa kati, lakini efficiency yake ya kuwa imara katika ile eneo imekuwa changamoto. Kwa hiyo mimi binafsi nilivyoona tu ile line up nilikuwa nimeanza kunusa hatari. Sema kwa Young Africans ninavyojua kwenye safu yao kushambulia. Hii line up ya safu ya ulinzi ya Azam FC ku maintain dakika 90 bila kuzuia, bila kuruhusu goli, sijui itakuwaje. Nilikuwa naamini kitu tofauti, na kweli wakapata mabao mawili Young Africans. Lakini angalia mabao yenyewe yalivyopatikana, hususan lile bao la kwanza. Prince Dube muda mwingi alikuwa anafanya mikimbio nyuma ya migongo yao, muda mwingi ana run katikati yao, anachukua mipira nyuma, wale wakitega offside trick, na amekuwa akikimbia akaenda katika box. Kuna mipira amepiga goalkeeper amesave, lakini mmoja wapo ndo ule ambao aliupiga kutokea pembeni. Zuberi Foba alikuja kuwasaidia walinzi ambao aliamini tayari wameshashindwa. Kwa hiyo wakati anakuja kuwasaidia, Dube akatambuka right side na akaona kuna engo ya kuweza kupeleka mpira, akapeleka, lakini goli akaenda kumalizia Pacome Zouzoua, goli la kwanza likapatikana. So lile goli ndo nalizungumzia zaidi kwa sababu ni goli ambao naona kuna makosa ya kiulinzi ya moja kwa moja ambayo yalitokana na Young Africans na Azam FC, na Young Africans wakawa wametumia vizuri. Kwa hiyo kocha alikuwa anakosa first 11 yake, alikuwa anakosa silaha zake muhimu katika maeneo muhimu ambayo yanahitaji kuamua mechi. Eneo la defense linahitaji kuamua mechi, amekosa mchezaji wake muhimu. Eneo la midfield, dimba la chini, anakosekana Adolf Mtasingwa Bitegeko muda mrefu, lakini amecheza Yahya Zaidi, amecheza na James Akaminko, tofauti na vile ambavyo Mtasingwa alifanya katika mechi ya mwisho walivyocheza hapa, akapoteza bao 1-0. Kwa hiyo kukosekana kwake pia ni changamoto. Kwenye eneo la kushambulia amecheza Abdul Sopu, hajacheza vibaya, lakini ni mchezaji ambaye muda mrefu amekaa nje kutokana na injury. Ni eneo ambalo pengine ungefikiria labda angeanza Zidane Sereri, lakini kocha aliamua kumwanzisha Sopu, nadhani kutokana na rekodi yake Sopu ya kuwa na matokeo mazuri dhidi ya Young Africans ambayo iliwahi kutokea miaka kadhaa huko nyuma. Djigui Diarra amemfunga mabao 5 so far katika ligi, katika michuano mbalimbali, jambo ambalo limefanya kwenda na historia kwamba huyu ana kismati na huyu golikipa. Kwa hiyo akaamua kuanza naye Abdul Sopu. Nasoro Saduni na kadi za njano 3.
Hakupata nafasi ya kucheza leo, hakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kukosa nyota wake muhimu katika maeneo muhimu kumechagiza kwa namna moja au nyingine kutokuwa na ile quality. Yeah.
Mzinga, tumalize na hili maanake tunaona ligi inaelekea ukingoni. Young Africans kuna viunzi kadhaa ambavyo watu walikuwa wanatarajia labda vinaweza kuwazuia, tunaona anavizidi kuviruka. Ukitoa mchezo wa Simba Sports Club ambao bado una sitofahamu, Young Africans anaweza kutetea taji lake?
Kutetea taji inawezekana sana kwa sababu ndio yuko kileleni na anaongoza kwa points za kutosha. Simba ndo anamfuatia, anaweza kumsogelea lakini ashinde mechi zake kwanza. Lakini ukiachana tu na kushinda mechi zake, still hata kama akishinda mechi zake zote pale Yanga atakuwa juu kwa alama moja. Na kimsingi nilikuwa naona Young Africans katika mechi zake ambazo alikuwa zimesalia, kwa maana mechi sita, mechi ambazo alikuwa naamini ni ngumu zaidi kwa Yanga ni hii na ya Simba kama itachezwa, ndo mechi ngumu zaidi. Lakini wamefanikiwa kumfunga Azam. Kuna green light ya Young Africans kwenda kuchukua ubingwa. Timu zilizosalia, Dodoma Jiji sijui, kabakia Tanzania Prisons, Fountain Gate, kabakia Namungo, ni wapinzani ambao Young Africans huwa anawafunga sana katika michezo yake mingi ambayo amecheza huko nyuma. Katika michezo mitano ya mwisho kwa hizo timu zote hamna hata moja ambayo imeambulia sare, zote anazifunga. Kwa hiyo ukija kuangalia maana yake katika makaratasi, hii ni favorite, kwa maana Young Africans ni favorite. Kwa hiyo timu ambayo inaweza kasimamisha mbio za ubingwa za Simba, au wanaweza kufanikiwa kumzuia, lakini kwa asilimia kubwa ni mwenyewe mnyama ndo anaweza kumsimamisha Young Africans.
Mziki wa mnyama ule wa jana inakupa taswira gani?
Yeah. Yes, wamecheza vizuri, lakini ile ni CAF competition. Katika ligi mambo yanaweza kuwa tofauti. Ana fixture zake na yeye miongoni mwa mechi zake ngumu ambazo zimesalia pamoja na Singida Black Stars. Licha kwamba amekuwa akipata matokeo mazuri na hii timu inayoitwa Singida, lakini mechi hiyo Singida itakuja tofauti kwa sababu Singida wamepoteza mchezo uliopita leo dhidi ya Coastal Union. Azam akapoteza, maana limbakia gap lile lile la alama moja. Kwa hiyo Singida anataka kumpindua Azam pale alipo, kwa sababu kushiriki michuano ya kimataifa haikugarantii kwenye nafasi ya nne. Inawezekana timu kombe la FA akaja kuchukua Stand United huko au timu nyingine tofauti ikawa tafrani. Kwa hiyo nawaona Simba na wao wana fixture ngumu, lakini fixture ngumu zaidi ambayo imebakia ni ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans wenyewe. Lakini naamini na naona kama kuna picha ya dabi inaenda kuamua nani anakuwa bingwa msimu huu. Yeah.
Kwa namna ya mpinzani wa Simba anayekutana naye katika kombe la shirikisho.
Soka kutoka Afrika Kusini ni timu mpya imeanza, wamefika pale, ni timu ambayo ina groom talents, wana talents nyingi, na timu ilianzishwa kwa lengo kubwa la kunyanyua talents za Cape Town. Wamefanikiwa kunyanyua talents nyingi, wanafanya vizuri so far. Lakini Simba ni favorite kwenye hiyo mechi.
Simba ingia kwa tahadhari gani?
Asante. Asante.